Sisi kama wana Simba kiujumla wetu Tumechukizwa, hatujapenda, hatujafurahishwa na kitendo hiki cha bodi ya ligi kumzuia CEO wetu kuto kuingia uwanjani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Vita vya mpira kama CEO Barbara amesema, na sisi wote wana Simba tuko nyuma yake kwamba GSM hawana uhalali wa kuchukua ligi ya Tanzania ikiwa kama mdhamini mwenza na NBC. Sawa? Sisi tulichokisema na mnukuu CEO, sisi hatujagomea kuvaa nembo yao ili wajue. Sisi tunataka TFF watuambie wametumia sheria gani, wametumia kigezo gani, sawa? GSM kuwa mdhamini mkuu kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Sisi ndo tunahoji hiyo. Jana wameweka mabango uwanjani. Wasitufanye sisi watoto hatuna akili. Tuna viongozi wako vizuri sana, very professional, wanajua majukumu yao. Unaelewa? Kilichotokea tuliwaambia kama kwenye kikao cha makocha cha ufundi, kama kutakuwa kuna mabango ya GSM hatutoleta kocha wetu. Na kilichotokea ndio hicho tuliwaambia. Na baada ya hapo tukawaambia yale mabango ya uwanjani hatuyahitaji, yatoke. Sawa? Yatoke. Sawa? Kupitia kwa waziri wa michezo akawaambia TFF wametoa yale mabango. Twendeni tukashindane kwa hoja, twendeni tukashindane kwa sheria za mpira. Hatuhitaji propaganda nchi hii. Sisi wote ni Watanzania wa nchi hii. Sisi wote, sawa? Hamna Yanga, hamna Simba, sisi wote ni Watanzania. Tunapohitaji haki yetu, tunaomba kwa hili serikali isimame na sisi. Sawa? Tunaomba TAKUKURU walichunguze hili swala kuanzia chini. Haiwezekani, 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 haiwezekani.
Jaji, kwa nini wamkatalie kuingia
GSM ni mdhamini wa timu ngapi? Timu tatu ndani ya ligi yetu. Sawa? Watuambie sheria gani mwekezaji wa Yanga, mdhamini wa Yanga aje aidhamini ligi. Watuambie tujue. Kwa hili lililotokea leo, tunawaomba TFF, tuko chini ya magoti yao. Watuambie kwa nini Barbara wamemzuia leo kuingia uwanjani. Watuambie. Sawa? La sivyo, wana Simba tuko wengi, wana Simba tuna umoja. Sawa? Wana Simba tuko wengi, wana Simba tuna umoja. Hatuhitaji mpira huu, hatuhitaji mpira uingie kwenye vita vya mpira. Sawa? Tunahitaji hoja ijibiwe kwa hoja. Kama Morrison aliyowashinda TFF wakaenda kasi, hoja ikajieleza, Morrison kashinda. Tunahitaji hoja ziende kwa hoja. Hatuhitaji mpira wa manyanyaso. Tunakuja tunacheza mpira fair uwanjani. Kiongozi mkubwa CEO, sawa, CEO wa Simba mkubwa, unamzuiaje?
Kweli.
Kama kuna shida, kama Barbara alikuwa na shida, TFF inabidi waandike barua, sawa, mapema kabisa kusema kwamba viongozi hawa hatuwataki wafike. Kwa nini mtu anafika hapa unamzuia kiuni? Huu ni uhuni, huu ni ushamba. Unaelewa? Huwezi kumzuia kiongozi, ameshafika, anaingia na tiketi yake kaishakata, unamzuia kwa nini? Unatumia vigezo gani? Tunataka TFF watuambie wametumia vigezo gani kumzuia CEO wetu kuingia uwanjani akiwa na tiketi yake amekata, akiwa na familia yake. Kama kuna tatizo wangemwandikia official letter, sawa, wangetuma, unaelewa? Wangetuma, wangesema kwamba CEO hatutaki, tungejua tungefanyaje, sawa? Sio mpaka sasa na hoji tiketi kakata, nani anamrudishia gharama yake? Gharama ya mafuta kutoka kwake mpaka kuja hapa, nani anamrudishia? Uhuni wa nchi hii. Tunaomba, ngoja niombe kitu kimoja. Tunaomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa Suluhu, tunaomba kwa ili asimame na mwanamke mwenzie. Huyu ni mwanamke mwenzio, huyu ni mwanamke mwenzie, anaonyesha nembo ya Tanzania, anaonyesha ukomavu wa nchi kuongoza taasisi kubwa kama Simba. Sawa? Anaonyesha ukomavu mkubwa sana. Tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asilichukulie kimasiala hili swala. Hili swala lina usiasa ndani yake wa kimpira. Kuna viongozi wako TFF wanahitaji kunenepesha matumbo yao na familia zao, sio kuongoza mpira wa nchi hii. Sisi hatuwataki. Hatutaki atokee kama ya kina Jamali Malinzi. Hatutaki itokee mpira huu uwe wa vita. Hii ni nchi yetu. Hatuhitaji vita vya kisiasa viingie kwenye mpira. Tunahitaji mpira uchezwe uwanjani. Tunahitaji hoja iende kwa hoja. Tunahitaji pointi za msingi. Sawa? Barbara ana pointi za msingi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Barbara ana hoja za msingi. Sisi, sawa, GSM anaidhamini Yanga. GSM ndo mtengenezaji wa jezi za Yanga. Sawa? GSM, sawa, ndo anaivisha, anailisha, anaifanyia kila kitu Yanga. Simba tuna mtu anaitwa Vunja Bei. Sawa? Vunja Bei ndio Anatengeneza jezi za Simba na ndo msambazaji wetu. Unavyotuambia sisi tuvae nembo ya GSM, ikiwa sisi tutamtangaza GSM kuuza jezi pamoja na magodoro yake, sawa, jezi za Yanga, na sisi tuna mtu tayari vunja bei. Mnatuweka kwenye hali gani? Nini? Mbona ni ukiritimba? Elimu yangu fupi sana, lakini hata nikifikiria, sawa, silioni hili swala, naona ni ukiritimba TFF wanaofanya. Sawa, ninachokisema kitu kimoja, hatuhitaji siasa, hatuhitaji siasa, tunahitaji mpira uchezwe uwanjani, tunahitaji hili swala la Babla, sawa. Hili kwanza sio swala la Babla, hili sio swala la Babla, hili ni swala la mpira wa Tanzania, hili ni swala la mpira wote, wana Simba wote, hili swala ni la kwetu, sawa. Tunahitaji, sawa, mpira wa Tanzania hii uchezwe fair, sawa. GSM ana pesa, afanye pesa yake kwa maendeleo ya timu yake ya Yanga, sawa. Hatuhitaji haya mambo. Ulaya wameweka fair competition. Fair competition ina maana kubwa, sawa, ina maana kubwa sana, sawa. Maana ile kwamba GSM alikofikia hawezi kuwa mdhamini mwenza wa ligi, tayari ana timu tatu kazi dhamini. Hii fair competition iko wapi?
Babla na familia yake akatazwa kuingia uwanjani, na special Simba ilikuwepo wapi? Kakatazwa na tiketi alikuwa nazo. Sasa hii tunajua kwa sababu Babla kakataa udhamini wa GSM. Kama Yanga imeshindwa kumtangaza GSM, anataka mgongo wa Simba, hatutaki. Simba tunavunja bei. Simba tuna watu wenye akili. Simba tuna wasomi. Sasa tunachowaomba TFF, tunachoomba hii game ilikuwa ya kwetu. Babla ndio kiongozi wetu, na leo kakatazwa kuingia uwanjani na Almas Kasongo kwa sababu tiketi alikuwa nazo na amekata kihalali, na Simba ndio sio, Babla ndio CEO wa Simba. Kwa tunaomba TFF, tunaomba TFF waangalie, tutaluka nao juu, tutachuka nao chini. Hatuwezi Yanga kutangaza ubingwa kwa lazima. Yanga hawawezi kutangaza ubingwa kwa lazima. Wacheze mpira, wasajili wachezaji, wacheze mpira. Simba ile blango acha zaidi ya bia. Jesi tamu.
Imepigwa leo.
Simba leo tunaumia, mashabiki wa Simba tunaumia. Kwa nini tumetoka nao draw hawa watu? Hawa watu mpira hawajui. Hawa ni kundi la watu. Yanga ndio ile ile wameongeza msemaji tu. Mpiga makelele, wamempa mtu riziki ya kula, lakini Simba inatisha. Tunachoomba Almas Kasongo atuambie kwa nini Babla akakataa kuingia uwanjani?
Amezuiwa getini.
Pale getini. Na special Simba ilikuwepo wapi? Pale kuna special Simba ya Yanga, kuna special Simba, kuna special ya Yanga. Special Simba ilikuwepo wapi? Babla ni kiongozi wa Simba. Kwa nini akatazwa kuingia uwanjani? Tunaomba mtufikishie TFF. Tunaomba mtufikishie TFF. Tuambie njama yao, ila yao, uwezo wao tumeujua. Wapogoro tunasemaje? Watili wandu, Mlungu pakatali. Ogopa watu, Mungu yuko mbali. Siku zote Mlungu shibidu. Wakunani kauya pasi, wapasi aenda kwa Mungu anageuka. Wa chini anakuja juu na wajua anakwenda chini. Siku zote Yanga tuliwaambia kaeni hapo kwa muda. Sitafanya kimataifa huko. Tumeshaingiza timu nne. Tumerudi wenyewe kwenye nafasi yetu. Tumerudi kwenye nafasi yetu. Huu mwezi wangapi wa 12? Wa kwanza tunachukua nafasi yetu. Pale kuna baridi kali sana. Hawapate wapi? Labda waibe. Kwani Yanga kuna wezi pale? Lakini ubingwa uwanjani haupati. Hii ndio Simba bwana. Hii ndio Simba. Tumeacha shughuli zetu kuja kuisupport Simba. Ila refa wa fair play. Hakuna rebound inaikuwa offside hata siku moja. Sisi tunapenda mpira, sisi tunaweza mpira, sisi tunaujua mpira. Hatuji tu hapo uwanjani kusema tunauza kama mbumbu. Tunalipa hela. Mimi nimelipa 20,000. VIP C, VIP B, 20,000 kilo ngapi za unga jamani?
Kweli.
Kwenye familia kilo 10 hizo.
Nyingi kabisa. Nyingi.
Wanakula muda gani?
Mwezi mzima.
Wanakula muda gani?
Mwezi.
Tumekuja uwanjani tunajua mpira. Tunapenda timu zetu. Marefa wawe fair.
Ni kweli.
Marefa wawe fair.
Fair.
Tunarudia tena.
Sana.
Marefa wawe fair.
Sana.
Tunarudia tena.
Sana.
Marefa wawe fair.
Sana.
Wasiende kwa jina la mtu. Wasiende kwa namna ya TFF.
Ndio.
Wachezeshe mpira kwa haki.
Kabisa.
Siku hapa uwanjani sisemi maneno mengi. Namwachia mama rais wa jamhuri.
Siku hiyo itakuwaje?
Nasema hivi, sisemi maneno mengi. Naweka akiba maneno.
Na ni kweli.
Siku hapa uwanjani hapa. Siku hapa uwanjani hapa. Wewe wachie Mungu.
Ni kweli kabisa.
Tutapata chimbika.
Tumwachie Mungu. Kwa uni ule wa risasi tunamwachia Mungu.
Ni kweli.
Hatuongezi maana tunamwachia kwa sababu hivi vyombo vya habari na vinatoa. Ila TFF watugee majibu ya Babla kwa nini azuiliwe kuingia uwanjani. Na hili ndio jambo langu kubwa sana.
Kabisa.
Sio mwingine, naitwa Mr. Mpogolo. Leo inakwambia nimetokea Mahenge.
Ni kweli kabisa.
Sehemu moja inaitwa Iputi.
Iputi.
Mahenge ndani kwa Morogoro, kilomita 4000 nimefika Dar es Salaam.
Hapo safi kabisa.
Nauli 40,000.
Na
Tiketi 20,000 bei gani? 60,000 hiyo. Sijakula, sijalala gesti. Kwani leo tufanyie uni? Babla kwani akataka kuingia uwanjani? Mnaomba mtufikishe kwa TFF. Naitwa Mr. Mpogolo, asanteni sana wanangu.